So mimi manzee, mi sina dem sababu right now nataka kusema tu ile ukweli. I'm single, I'm single, I'm single. Ila mpaka ile siku utasikia siko single, ni ile siku mwanadada mmoja kule upande wa Tanzania anajulikana kama Zuchu atakubali ni maombi yangu, sababu nimemdm, nimekuwa nikimdm kila saa, bado hajareact.
Amereact
Nimemwambia tu nataka kidogo ile sukari anayoipeana nipe mimi pia nilambe bwana.
na kitu gani inakupea matumaini kwamba unaona labda Zuchu ataweza kureply juzi?
Yule mtoto nyumba ndogo tu, so mwenyewe unaangalia ile nyumba ndogo ile, alafu mimi mwenyewe mdogo, sasa tukue ai yule mtoto yule.
Na mauno yale
Kwanza let me tell you something about Zuchu. One thing I love about Zuchu. Zuchu ni msichana kwanza, ni petite, ni size yangu. Na pia Zuchu ni msichana mwenye nini, anajituma sana, umenielewa? Na tena yani Zuchu ile siku atasema amenikubali, nakwambia leo hii, nakuahidi, ile siku atasema amenikubali hivi Zuchu, eh? Ni ile siku nitaenda kwenda kuomba Jalango msamaha ya ukweli.
Kwa hivyo mpaka Zuchu akubali kwamba anakupenda ama mnaweza date. Na uko na uhakika gani labda Zuchu mkiona na Zuchu mtaweza kupata watoto?
Yule mtoto nakwambia wewe mwenyewe umwangalie yule wewe. Mamake kwanza wewe mwenyewe mamake yuko smart, lakini yeye mwenyewe pia umwangalie. Na yule mtoto yule Zuchu haraka haraka tu, haraka haraka tu ile tuseme aseme tu ndio, haraka haraka tu tunaanza na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Ile haraka haraka tu ile ndani ya mwezi mmoja tu ile.
Mapacha. Mapacha.
Wa VINCENT MBOYA is in Tanzania. Wa ha?
Utawaita majina magani? Utaita jina gani? Utaita Jalango na Kibe ama?
Hapana Ziza ati Jalango na Kibe, hapana. Jina ni ya kwanza nitamuita jina ni ya kwanza nitamuita mtoto wangu nitamuita Sukari. Alafu ya pili nitaita 18K. Sababu hizo ndo ngoma zime hizo ndo majina zenye Sukari ya mamake, 18K yangu.
Zinajulikana. Juzi kuna kitu ilikuwa ina trend about Zuchu, alikuwa anasema anatumia uchawi kwa nyimbo zake.
Anatumia uchawi. Zuchu anatumia uchawi, aniroge yule mtoto basi.
Naam.
Aniroge tu mimi wallahi nitakubali haki ya Mungu.
Na pia akakuja akasema kwamba anatafuta yoyote tu mwenye atakuwa kama ni mrefu, mfupi, alikuwa anamaanisha nini?
Ah. Yatafuta mrefu mfupi. Sisi alikuwa anamaanisha mimi tall dark and handsome. Alikuwa anamaanisha mimi tall dark and handsome. So mimi nitakwambia Zuchu right now, Zuchu manze. Si ati ni kiki ama nini, it's true, like it's true. Kwa sababu she is single, alright? Na nimekuwa nikimDM kila sapa na pale. Nimejaribu hadi kumtafuta Simba, lakini si Simba yeye mwenyewe ananiambia bado kwanza. Sasa lakini nataka kumwambia Zuchu like right now direct, Zuchu tafadhali nikubali tu. Nikubali, reply DM zangu. Mimi mwenyewe star huku Kenya, sawa? So usikuwe na wasiwasi. Hivi ni pesa ninazo 18K ya Kenya unajua ukipeleka TZ umenunua Rolls Royce. 18K ya Kenya bro, ukipeleka nini TZ umenunua Rolls Royce ile ya Diamond.
Una Wasafi mzima, umenua Wasafi mzima.
Hapana, nimetolea Zuchu album kama tatu za ngoma 18K hizo.
Na umelipa mahari.
Wasema ni mari wewe. Nimenunua hiyo kijiji yao yote. Sure.
Na ukagharamia watoto.
Unafukuza simba huko. Unafukuza simba huko.
Eti nafukuza wapi?
Simba huko Diamond mwenyewe.
Hapana, si Simba mimi siwezi mfukuza. Lakini kimi kitu Simba alitufanyia si wa Kenya. Mimi Zuchu akinikubali, sitafanyia hivyo Tanzania. Nitampenda na roho yangu yote.
Na kama mtu akidhani ni comedy, labda umeanza kuwa comedian, unachukuliaje
Ati nimeanza kukua
ama ni kiki?
wakiona ni comedy mm.
sababu ya Zuchu. Sina kwambia I'm single because sababu nataka Zuchu tu, sababu sitaki nini any scandal. Si ati niko single, I'm single by choice because I want Zuchu. Yeah, si ati ni kiki ama ni comedy, hapana.
Na uko ready kwamba kama mmekosana unaweza ukamuomba msamaha hata umpigie magoti?
Zuchu, Zuchu, kuna ngoma yake moja nisamee. Oh, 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 nisamee. Oh, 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 oh. Hiyo ngoma kwa kwanza nitamwimbia walai.
Hiyo sasa ndio kuomba msamaha.
Oh, oh. Ujui ngoma Zuchu nisamee? Nikikaa nawaza nimwingie kwa staili gani, nimlilie mseme na mimba, atosahau tisheti nyumbani, nimkatia hivyo. Ujue ngoma ya Zuchu? Amujui?
Wanahabari mjue ngoma ya Zuchu?
Tuijue hiyo ngoma ya Zuchu.
Anyway, my brother Mr.
Unaijua? Ah.
Vincent, eh? Mr.
Yep.
Vincent, maybe you can tell us what plans do you have for Zuchu immediately kwamba atakuwa amekubali kwamba what plans do you have for her?
What? Zuchu.
Tofauti na kumpea mimba na kupata mapacha wawili, kwa hiyo ndio kitu nimeona umetarget nayo, lakini mbona hujataja mahari?
Ya kwanza.
Mbona hujataja harusi? Kwani unataka kuchukua binti mwenyewe bila harusi kaka?
Ah, Zuchu. Zuchu ye mwenyewe Muhindi yule. Wajua ni mana Muhindi? Ni Muhindi, ni mtu msichana ndo anatoa mahari. So yule Zuchu ye mwenyewe Muhindi. Lakini in real sense niko na plans ya kwanza when she says yes first, eh? When she says yes first nitamsaidia kwa media tour Kenya for free, hata lipa.
So you'll finance how media tour in Kenya?
Ya her media tour hata lipa.
Lakini uko kwa record label yenye ina fund.
Another thing. Eh? No, sasa sinawambia mimi kitu nitafanya.
Oh.
Yeah, nitamwonyesha ile kitu nitafanya. And then another thing nani akinikubali Uzuchu. Nasikia anajenga nyumba. Zuchu.
Ameshajenga tayari.
Ashajenga, si ndio? Sasa nyumba yake ishamalizika. Eh? Bedsheet za bedroom yake. Bedsheet za bedroom yake.
Bedroom peke yake ndio unapanga kushughulikia?
Bill kwako.
Bedsheets za bedroom yake.
Kila kitu peke yake.
Bedsheet peke yake?
Bedsheet za bedroom yake.
Unaongelea bedsheet, yaani utazichafua ama kwa nini?
Yeah, kuna aina mbili ya kushughulikia kwa sababu sisi watu tunaamini kwamba wajaa mali natoka kule Bungoma, watu nasema kwamba ukioa
Kuna aina mbili ya kuzichafua.
Aha.
usiku huo, usiku ambao umeoa umechukua binti mwenyewe, mnatandikiwa bedsheet nyeupe ili kesho watu wathibitishe kwamba 1 2 3 ilifanyika hapa. Kama haikufanyika wathibitishe kwamba labda hakuwa ameguzwa mahali. Sasa wewe ukiongelea kwamba bedsheet za bedroom yake unaongelea nini haswa?
Yaani namaanisha kwamba mimi ndo nitakuwa nazichafua na bado mimi ndo nitamlia mpya.
Aha. Au sio?
Na Zuchu atanifanya hata so manze nasumbuliwa.
Naona simu yako inapigwa sana bro.
Ndo nasema Zuchu ndo atanifanya hata nikuwe Muislamu. So ndakwambia Zuchu the following things. If she accepts my request, first of all, I'm being a Muslim. Second, I'm moving to Tanzania. Kitaka ni moving to Tanzania. Third, nitakuwa video vixen ya nyimbo yake for free. Mr.
Umesema Zuchu ni Muhindi, tena ikakuwa je utakuwa Muislamu?
Na huwa wanaenda Hindu.
No, no, nasema ako na tabia za Kihindi, si ati sijasema ni Muhindi.
Kwa hivyo mahali utalipa.
Ni mari. Ah, bila shaka akisema nimlipie mari, mi siwezi shindwa nikumlipia mari.
Utawezana?
Na kwani mahari 5,000 Tanzania unadhani ni mahari natoshanaje wewe? 5,000 ya Kenya ukipeleka Tanzania unadhani mahari natoshanaje wewe? Si ati ni comedy, tunaongea tu ukweli.
Mboya, nina swali, si about Zuchu.
Yes sir.
Kwanzia nguo ya umevaa ni yellow, na tunaenda upande wa campaign.
Yep. Yeah.
Yellow ina symbolize chama fulani, so hiyo chama fulani unaona inaitwa UDA, chama ya
Okay. Aha.